Mheshimiwa Othman ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar ameyasema hayo akizungumza na wafuasi wa chama hicho katika hafla ya ufunguzi wa jengo jipya la ACT Wazalendo jimbo la Tunguu, mkoa wa Kati kichama kisiwani Unguja.
Uamuzi wetu wa kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kama chama ni kwa sababu uongozi wa chama chetu uliona mbali sana. Haukuona kwamba unakwenda kutafuta nafasi tu. Wengi tulikuwa tukilalamika hapa kwamba mbona tumepewa nafasi mbili, tukasema naam, hizo hizo zinatosha. Kwa nini hatupewe za mikoa, sijui wakuu wa wilaya hatupewe? Tukasema hizo hizo mbili sisi zinatosha, kwa sababu tumeingia katika serikali ya umoja wa kitaifa si kwa sababu ya kutafuta vyeo, lakini nia yetu ni katika kuendeleza mapambano, kuendeleza harakati za kuikwamua nchi hii ilipo na kuisogeza mbele.
Amesema kuwa maslahi hayo ni pamoja na maridhiano ya kisiasa, umoja na utetezi wa kweli juu ya haki na maslahi makubwa ya Zanzibar, sambamba na kuijengea Tanzania mazingira bora ya kuleta mageuzi.
Harakati zote hizi tunazifanya kwa sababu ndio dira ya chama chetu, mageuzi na uwazi ambao unafanywa na nani? Wazalendo. Huwezi kutaka mageuzi, huwezi kutaka uwazi kama wewe si mzalendo. Na msikia siku moja Mwalimu Nyerere anasema, wewe mtu ukimwona hataki mageuzi, huyo dhalimu. Lakini alokuwa mzalendo kweli, mwananchi kweli, basi lazima atakubali mabadiliko, atakubali mageuzi.
Naye naibu katibu mkuu wa ACT Wazalendo Zanzibar ambaye pia ni waziri wa afya wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Nasor Ahmed Mazrui amesema wapo tayari kushirikiana na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa dhamira ya kuwatumikia Wazanzibari.
Tutaendelea kumpa mashirikiano yote na tutafanya kazi kwa moyo mmoja, kwa lengo moja, lengo la kuwaweka pamoja Wazanzibari wote, kutombagua Mzanzibari yoyote kutokana na itikadi yake ya chama chake, kutokana na rangi yake, sura yake na anakotokea.
Kwa upande wake, mdhamini wa ujenzi wa jengo hilo, mwanasheria mkuu wa ACT Wazalendo ambaye pia ni waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda Zanzibar, Mheshimiwa Omar Said Shabani amemkabidhi ufunguo Mheshimiwa Othman na kueleza matumaini ya wanachama hao juu yake.
Kwa sababu tunaamini sisi wanajimbo la Tunguu na mkoa wa Kati kwamba wewe ndio unajua kila chumba kilichohodhi matatizo ya chama hiki na nchi hii. Kwa hiyo tunakukabidhi huu funguo miongoni mwa funguo ulizokuwa nazo, ili ukatufungulie, ili nchi hii ijae neema, ijae baraka, ijae mambo mazuri na kila kitu. Kwa hiyo wanajimbo wenzangu wamenituma nikukabidhi huu ili ukuongoze katika kututatulia matatizo yetu. Asante Mheshimiwa Makamu.
Sherehe hizo zimewahusisha viongozi mbalimbali wa chama hicho ambao ni pamoja na katibu wa habari na uenezi na mahusiano ya umma Mheshimiwa Salim Abdallah Bimani. Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais.